Moja ya taarifa ambazo zimekuwa zikiongelewa sana ni kutokana na ule mzozo ambao upo kati ya Bennard Morrison lakini pia na Yanga Sport Club, ambapo tumeona jana mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo ambayo inajulikana kwa jina la CAS imeweza kumaliza kulisikiliza kesi ya rufaa ya klabu ya Yanga dhidi ya Bennard Morrison. Tumeweza kuona vitu vingi sana vimeweza kuzungumziwa, lakini pia mambo mengi yamekuwa yakiendelea baina yao kati ya klabu ya Yanga lakini pia na Bennard Morrison mwenyewe. So klabu ya Yanga iliweza kusema kwamba mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS leo imemaliza kulisikiliza kesi ya rufaa ya klabu ya Yanga dhidi ya Bennard Morrison. Mara baada ya kumalizika kusikilizwa kwa kesi hiyo, CAS inatoa uamuzi kwa mujibu wa taratibu zake kuanzia sasa mpaka tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021. Hivyo ndivyo ambavyo imeweza kusemwa, na akaendelea kusema kwamba uongozi wa Yanga unaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kuwa na subira wakati huu ambapo mahakama hiyo inaendelea kukamilisha uamuzi wake. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Lakini mmoja kati ya watu ambao wanajulikana kwa jina la Muhammad aliweza kusema miji baba mizima imekaa inasubiri mteremko, fanyeni kazi mule. Lakini pia moja kati ya watu waliendelea kusema ingekuwa ni vyema mngepoteza muda kujiandaa na ligi ya mabingwa, haya mambo hayana msingi kwa sasa, hata ikitokea mkishinda ndio nini sasa, na ina faida gani wakati timu bado inahitaji maboresho kila siku, kupambania vitu ambavyo havina maana. Good luck guys. Lakini pia watu wengine waliweza kusema wajiandae kutuletea makombe yetu na mwakani wasishiriki klabu bingwa. So unaweza kuona watu wameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na kitu hicho hapo. Unaweza pia na wewe kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.